Pesa kidogo kutoka huu uwanja. Tumekuja kukanza na kusema pia ukabila utaisha in our country. Bwana Yesu asifiwe. Tunakanza hata roho ya ukabila. Kenya ni moja, tutaongea na sauti moja. We have power and authority kukanza na kunyamazisha every altar which is trying to rise against our country.
Oh, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We are going to silence today all altars which try to rise against our people, against our country Kenya. We are going to stand strong, and we are going to stand strong. Again, we are going to stand strong, and God will restore our country. Kenya is not going to sink. I can remember there is a time God showed me Kenya ilikuwa kama kasosa, kale kasahani kadogo, na nikaona imekamatwa na ikakuja na ikaingia mahali na ikasink na ikaisha. Kumekuwa na tension in our Nairobi, Kenya. Mungu amekuwa akiongea about magaidi in Kenya, na tunatangaza siku ya leo tumekuja kunyamazisha, maana Mungu ni mwingi wa rehema. Tunanyamazisha hiyo mipango yote inapangwa kumaliza town ya Nairobi.
Ndio.
God has given us power and authority.
Yes.
Na jambo lingine ninatangaza ni kwamba God ametupea uwezo wa kufanya kitu kiwe kitu cha kuheshimika.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But God is warning those who are in the seats na wanaendelea kuabudu miungu za Baali.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Wale wamekalia viti na wanaenda kuabudu miungu za Baali, ninawatangazia ya kwamba Kenya haitaabudiwa na waabudu sanamu, haitaongozwa na wanaoinamia miungu za Baali. Hata umekalia kiti gani na unainamia miungu za Baali, tunakung'oa in the mighty name of Jesus.
Yesu Kristo.
Kenya itatawaliwa na wale wanaoabudu masanamu.
Yes.
Wale viongozi mmekalia viti na mnajua mnainamia miungu za Baali, hamutaendelea in the mighty name of Jesus.
Jesus. Hallelujah.
We are going to pull you down.
Yes.
Either mubadilike ama muondoke.
Amen.
God has given me power and authority to do it. And I'm going to do it right here today. And you will see the consequences which will follow after this.
Yes.
If you are not going to church, if you are not going to come back to Jesus,
Yes.
it is not me. It is God.
Yes.
It is God.
Yes.
Watoto, wajane, corruption, shida kila mahali, maisha ikawa juu. Na wakati Mungu ataclear our country, seasons zitabaki. Seasons zitabaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile kitu nataka kusema, kwa Mungu hakuna mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Mungu hakuna mkubwa. Kwa Mungu hakuna mkubwa.
Yes.
Na hakuna mtu anafariki anazikwa juu, sisi wote tunazikwa chini.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna anayezikwa kwa anga, hata ikiwa unakalia viti, hata ikiwa unaishi wapi, wakati unafariki unaenda chini ya mchanga.
Oh.
Hakuna anayezikwa shimo kubwa kuliko mwingine. Praise God.
Amen.
Hey. Hata ukuwe na utajiri umetoshana namna gani, kumbuka siku moja unaenda chini na utaenda na chochote. Hata uwe na majina ya aina gani, ukuwe umekalia viti gani, I want to remind you people of Kenya, nyinyi mnajipiga vifua ati ni nyinyi kusema God is mad with you.
Yes.
Our God is faithful. God is faithful. Mungu sio kama mwanadamu. Na jambo moja linanifurahisha na Mungu, hakuna consultation fee. Praise God.
Amen.
Hakuna consultation.
Oh, yes.
Ati ulikosa kwenda kwa Mungu because you have nothing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu ni wetu sisi wote, mkubwa, mdogo, masikini, tajiri, wagonjwa, wenye wako na afya. Mungu ni wetu sisi wote.
Oh, yes.
Hata wale wamelazwa hospitali bado wanaita yule Mungu uliita leo.
Oh, yes.
Na walilala na walikuwa kama wewe siku moja.
Ndio.
Wakajipata hawezi tembea tena. Wakajipata hawezi kula vile unakula.
Oh, yes.
Wakajipata hawezi ongea vile wewe unaongea.
Oh, yes.
Tumepewa vinywa za kumtukuza Bwana, lakini wengi badala ya kumtukuza Bwana, vinywa zao zimekuwa za matusi na kulaani wengine.
Oh, yes.
Your days are numbered.